DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, maisha yao wametia
Kwa hiyo yule mimi sio mama yangu. Sasa kama yule pale sio mama yangu, mama yangu atakopo yupo wapi? Kama yule sio mama yangu, kwa nini akopo ananisomesha, ananilisha, hadi nikiumwa ananihudumia? Je, babangu mimi hapa yuko wapi? Maanake simjui hata mama yangu. Mamangu yuko wapi? Na nawaza nikimwacha yule mama atajisikiaje wakati ameanza kunisomesha nikiwa mdogo sana. Nitapambana hivyo hivyo nitaishi na hata kama yule pale sio mamangu. Kila siku nikija kumjua mamangu nitaishi naye.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, mama Asha kajitia doa. Mama Asha kakimbia mikopo mtaani, amejitia doa. Kamuacha mwanaye mtaani, amekuwa malaya, anadanga danga, hakuna asiyemjua. Toto kajitia doa, mama anajutia. Mama Asha ndo sababu familia kaitia doa. Anapokaa anadaiwa kodi, mwenye nyumba kamcharukia. Yani sifa mbaya mtaani, amejitia doa. Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa
Vipi tena, mbona mpaka sasa hivi tena ndugu yangu? Kweli rafiki yangu, si vitu vya kukaza kaza tu hapo, mwenyewe anapiga kelele sana, anasumbua.
Namalizia injinia. Namalizia injinia hapa.
Amba bali malizia basi naye mpaka watu wanaongea sana, wanapiga piga kelele hivi, vyote vya kuchukua vya kupanga vizuri. Mbona chap chap tu hapo mtu anaondoka zake. Malizia malizia hapo. Unaona wewe. Malizia hapo, muda ufike tuchukue na ile gari nyingine tutengeneze, tuchukue hela.
Poa vipi?
We baba.
Niaje mkubwa? Poa vipi mwanangu?
Umekuja huku tena?
Kama kawa?
Njoo huku tuongee.
doa doa.
Ndugu yangu bwana. Haya. Vipi tena, mbona mpaka huku tena?
Nyama mwanangu, unajua tena.
Mimi ninapokuona wewe najua kuna jambo, na wewe kama kuna jambo usinifiche. Wewe niambie mimi ndugu yako.
Ah, mapema si unajua?
Au ushanunua gari?
Ah, mbona
Upo kwangu sasa, ndio maana nakuuliza. Maana wewe una masiala mengi, shida nini mpaka upo gereji?
uko lesi sana kaka.
Ah, si polisi, ninapokuona wewe si ndo ndugu yangu.
Sema
Pompa wewe, mimi nakaa hapa, wewe unakaa hapa, ndo mimi ndugu yangu. Wewe kuna jambo unanieleza.
sema unajua nini? Chuma imenyoka hiyo mwanangu hiyo.
Chuma hizo za watu ndugu yangu, tafuta hela.
Au sio?
Tupo gereji hapa za watu tunatengeneza vyuma.
Sema sio swala.
Ndio.
Mwanangu mimi kuna chuma moja nilinunua.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ile chuma ina majanga yake kidogo.
Sawa sawa.
Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona
Ila baba unajitahidi kuwekeza kwenye mabodaboda upo. Umekuja tena kwenye magari. Haya, nipe utamu ndugu yangu.
Ushaelewa? Nikakaa nikafikiria, nikawaza, nikasema hata sio kweli.
Ndio.
Nikakutafuta patikani, nikaona nije hapa hapa.
Na mimi ndo ndugu yako, utapeleka gari gereji nyingine, mimi nina gereji.
Sasa si ndio hapo sasa ndugu yangu. Mbona?
Nipe utamu.
Nikaona nije nikasema ngoja nikionana yule mwanangu, chuma yangu lazima isimame wima.
Imeisha. Itasimama tena wima.
Kwa ndio hivyo mwanangu, nimenunua chuma nataka isimame wima. Mimi nakuamini ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu, mimi nisipokusaidia hata kusaidia nani? Na vyuma nisiposimamia mimi atasimamia nani? Wewe ndugu yangu Pompa, kama kuna jambo ndo kama hivyo umenielekeza, tunarekebisha.
Ya, hakuna swala.
Swala nini sasa?
Yaani ndio nimekuona wewe.
Ndio.
Swala langu limeisha. Yaani nataka kama kawa ndugu yangu.
Mambo mengine vipi kama? Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Ah, juzi yenyewe bwana nilikuwa nakutafuta.
Ah,
Ah, juzi nimekutafuta na sijakuona.
sasa ungecha mimi madili mengi kaka.
Sasa hivi unaenda wapi?
Si unajua town hapa.
Hapo hapo sawa.
Unajua hapa town kwa lazima ujimix mix.
Basi akijaribika kitu, wewe chuma inaingia saa ngapi ndugu yangu?
Jioni leo lazima ingie.
Basi kama naingia jioni mimi nitaipokea hapa.
Yaani ikiingia tu nataka wewe mkono wako uhusike.
Yaani nilijua tu lazima nitakukuta bro. Hivi shida nini vipi brother?
Jonibo, shida nini?
Basi usiingilie ugomvi wa ndugu basi usiingilie.
Aso nsiingilie, ndio maana nimekwambia umekuja gereji za watu, kuwa mstaarabu.
Wewe unajua shida nini? Huyu mwanao mimi brother yangu.
Sawa, kuwa mpole.
Gereji yako, si ndio?
Sawa, kuwa mpole. Shida nini?
Nitakuharibia. Sikiliza brother, ngoja.
Wa Jonibo, sikiliza.
Oa, wewe.
Oa, tulia kwanza. Shida nini? Tuelezee wewe, mbona una panic tu?
Shida nini? Mbona nimemfanyia hivi kataka nilukie? Unajua anajua shida yake.
Tulia, wewe tulia, ndio nisikilize mimi. Shida nini?
Oa, mdogo wangu.
Umekuja gereji kwanza, ni huyu ndugu yangu
Mdogo wangu.
Mdogo wako, mdogo wako ndio.
na wewe ndugu yangu. Shida nini?
Mdogo wangu.
Unataka kujua shida?
Jonibo, kuwa mstaarabu basi kwenye kuwa mstaarabu.
Nisikilize. Wewe si mwanao. Si mwanao. Hata nisikilize, anamtaka shemeji yake au unasemaje na wewe?
Nani anataka shemeji yake?
Kwenye hilo sikiliza.
Wewe hapo.
Mimi.
Kuwa
Wewe ndio. Wewe
Ona akili wewe.
sikiliza.
kwa nini unapeleka umbea kwa shemeji yako?
Uona akili wewe.
Kwa nini unapeleka? Kwa nini sina akili? Ndio bro.
Oa Jonibo. Jonibo. Oa Jonibo.
Hata ni huyo.
Mwachie.
Hata baba mpaka asubuhi.
Mwachie.
Yaani kanaribia mimi kwa mke wangu.
Utamuua.
Wewe.
Mwachie. Mwachie mwazuri.
Tulia kwa ngoja.
Mwachie.
Ngoja. Ngoja toa mkono nimtishe moja kwanza. Tulia.
Mwachie.
Mimi naishi raha.
Tulia Jonibo. Mbona mnaleta kwenye gereji yangu hapa? Eti. Jonibo tulia. Tulia.
Sisi mafunzo yote tunayo brother.
Tulia.
Sasa
Mwachie. Mwachie Jonibo.
mafunzo yote tunayo.
Mwachie.
Mnanichangia, si ndio? Mnanichangia. Mnanichangia watu wawili.
Mwachie.
Mnanichangia nadhani mimi tulie na tunapopiga nini? Wewe. Shindi.
Umeelewa Jonibo? Huyu kaka yako mnaweza mkakaa chini na kuyaongea.
Sina ndugu kama huyo mimi sina ndugu yako.
Nisikilize nikwambie.
Sio wewe, sio yaani tena mimi sio ndugu yako, mimi sio ndugu yako.
Sikiliza wewe, kaa huku, wewe tulia, kaa hapa. Umeelewa? Na wewe huyu mdogo wako mnakaa chini mnaongea na kuyamaliza. Na wewe Jonibo, tatizo nayo umezidi sana. Unapenda kulelewa, hutaki kufanya kazi. Kazi si zipo hapa gereji. Sikiliza nikuelekeze. Wewe ndugu yangu, mimi lazima nikuelekeze kwenye ukweli.
Sasa kulelewa kwangu mimi wewe inakuhusu nini?
Ndio maana nimekwambiaje?
Wewe inakuhusu nini? Kila mtu na maisha yake babu, kila mtu na maisha yake.
Wewe na kakako, sikiliza, nisikilize Jonibo. Wewe na kakako mna ugomvi juu ya mapenzi, lakini ungekuwa unafanya kazi asingetokea yote haya.
Eh.
Wewe unashindaje kufanya kazi mtoto wa kiume?
Kwa mimi sifanye kazi.
Toka zako huko njoo shinda hata gereji.
Wewe unanilisha mimi, unanilisha, unajua kulangu, unajua kulangu.
Sikulishi, lakini mimi rafiki yangu mambo mengi sana ananiambia.
Eh, rafiki yako. Sasa muangalie huyo.
Na shida iko wapi?
Muangalie huyo jamaa huyo.
Mimi nakuelekeza Jonibo, mimi kama ndugu yako, mimi ndugu ya pili. Huyu kakako tunavyoheshimiana ndo kama wewe mdogo wetu tunakuona. Ila fanya kazi. Kwani unapenda kutegemea watu? Wewe na kakako wote maugomvi yanakuja kwa sababu ya maisha unayoishi. Badilika.
Mimi ugomvi mimi nawe hauishi leo wala kesho.
Fanya kazi Jonibo. Jonibo, tambua huyu ni kakako. Alafu swala unaolifanya juu ya mapenzi yenu unaweza ukagombana na kakako.
Sikiza blaza. Yaani umemwona huyu mwamba huyu? Kaenda kwa demu wangu mimi ambaye ni shemeji yake. Kamtilia umbea mwingi wa kike mwingi. Bado kuvalishwa dela na kijola.
Kiukweli umenitia aibu sana. Ningejua wala nisingekuita. Mwanamke unakunywa kama umezaliwa kwenye mapipa ya pombe, unakunywa mpaka mataputapu kweli? Yaani umenidhalilisha mno.
Umemaliza kuongea? Nakuuliza, umemaliza kuongea?
Sijamaliza, ila tu nikwambie ukweli.
Subiri, maana toka nimefika hapa unaongea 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 ongea tu. Au hiyo hela ulizonunulia nazo pombe zako ndo unanisimanga nazo? Mimi hizo hela nina uwezo wa kukurudishia. Upo?
Hiyo ndio shida yako. Yaani hiyo ndio shida ambayo wewe unafikiria.
Usinisimange bana.
Sio maana nakusimanga, lakini wewe unaona ulichokifanya siku ni kitu kizuri.
Bwana ongea, ongea, nenda kwenye point, usinipigie kelele.
Sikiza nikwambie, Maina. Yaani kama siku nyingine utaendelea kurudia tabia yako ile, sitaendelea tena na wewe. Sijawahi kuwa na mwanamke mlevi kwenye maisha yangu yote. Wewe ndio jini wa kwanza ambaye umevunja rekodi kwangu.
Baba, hapo hapo ishikilie wala usitingishike. Umejisahaulisha. Ni nani alikuwa amekaa grocery siku zile amelewa, utafikiri amekunywa zile pombe za mwisho zile za kwenye mapipa. Wewe hujakaa na Asha ba wewe? Sijui basi sijui grocery ile. Au kukaa na Asha ukamnyesha mtoto watu pombe mpaka akawa hajielewi. Yaani wewe ndo unafanya kumburuza, kumpeleka nyumbani. Unafikiri taarifa zako hatuna? Alafu sio mimi tu nina taarifa. Ah, wewe subiri wewe. Sio mimi tu nina taarifa zako, mtaa mzima wana taarifa zako, na mpaka ofisini kwako wako watu walioshuhudia taarifa zako. Sana kushangaa, sijawahi kuwa na jini kama yule. Shenzi nini wewe?
Sasa uongee taratibu.
Tena ndo nitaongeza sauti sasa. Sikiliza, sio tu hayo, na mimba Asha anayo, jiandae kuitwa Baba Kija. Kama utalea na magurudumu, utalea na pikipiki wako unatembea naye mtaani kuonyesha watu una pikipiki hii, pikipiki. Watu wana pikipiki. Baba, angalia kitu kimebaki pale. Unakaa kutapeli wana.
Ngoja kwanza, umesema.
Wewe bwana wewe. Ndio nishasema. Ndio nimekuambia hivi na mimba kama hujasikia Ana mimba, jiandae kulea mtoto. Usichokijua kipi? Wewe wakati unaweka ulikuwa
Okay basi. Sasa unapiga kelele unamfaidisha. Piga pole pole.
Haya. Hutaki nipige kelele?
Nini?
Nipe hela ninyamaze.
Wewe mwanamke unapenda hela.
Nipe hela au niongee nitapauka.
Sasa
Aya. Nipe hela. Muda unasimamisha hapa, mimi ningeshaingiza hela, nina business zangu naenda kufanya. Hapa umeona nimebeba maji, nilikuwa naenda kufanya biashara zangu, kwa nishapigiwa simu. Nipe hela bwana, unanipotezea.
Unapenda hela sio kitu gani? Sasa kutana na mwanamke anapenda hela kama wewe.
Unanipotezea muda.
Kwa hiyo haya mazungumzo tena nataka kuongea kwa taratibu.
Bwana wewe. Takujazia watu. Toka hapa. Fala ni wewe.
Wewe tena mpaka vituko na kuvalisha nabisha nikuvalisha.
Ni kweli anachosema ndugu yako. Jonibo, umenielewa? Kubali wewe na kakako mpeane mikono, mpeane mkono yaishe, chukulia ni sehemu ya kupita. Tufanye kazi tutengeneze taifa.
Kamwambia shemeji yako hajamwambia?
Wewe umemwambia hujamwambia shemeji yako?
Wa brother sikia. Hebu achana nao yote.
Sikia, umemwambia hujamwambia?
Hebu sikiliza, muombe msamaha mdogo wako yaishe, muendelee maisha kama zamani.
Hapo ni hapo ndo sawa, wewe niombe mimi msamaha.
Wote muombane, si kitu. Muombe msamaha mdogo wako. Yaishe yawe kama zamani.
Mdogo wangu fresh.
Jonibo, msamehe huyu kakako, maisha mengine yaendelea, wanawake wa kupita. Tufanye kazi.
Umenisamee. Niombe msamaha.
Wote omba nini msamaha? Wewe kakako muombe msamaha, mpe mkono.
Nipe mkono wa amani nini?
Mambo gani hayo Jonibo?
Maisha mdogo wangu.
Tupendane kama hivyo, amani kabisa itawale. Mimi mwenyewe napenda nikiona hivyo.
Wewe bado utabaki bado utabaki kwa mdogo wangu.
Huyu kakako.
Sawa.
Jonibo, mimi mwenyewe nimefurahi kuona hivyo.
Utakuwa
Ukike kaleta lakini
Yamekwisha, msamehe kakako, kashazungumza, yamepita.
Blaza.
Msamehe.
Yashaisha.
Wewe ndugu yangu, mimi napenda vitu kama hivi vya amani.
Kama hata kuna kingine cha kwake.
Hamna shida, twende tuendelee na mambo yetu.
Nishamaliza.
Jonibo, hayo yameisha, punguza pressure hapo.
Nendeni basi mniache ndio nitulize hasira zangu hapa.
Punguza hasira. Wewe twende.
Ila mwanangu wadogo Kama dogo wengine jao mwanangu.
Tufanye kazi zetu.
Amina. Kwa hiyo hii message inafikia useme mimi na tuachane.
Kwa ina maana wewe hayo maneno yaliyoandikwa kwenye message unaona ni madogo, na hii sio mara ya kwanza bali ni mara ya pili. Sasa bwana umeshanichosha.
Ngoja nikwambie kitu Amina, sikijua. Mimi kuachana ni ngumu. Alafu mimi bado nakupenda. Alafu na bado utabaki kwa mke wangu. Ila kama kuna mboya yoyote anayekupa kiburi wewe, nitakapokukuta naye hapo, ama zake ama zangu.
Utajijua mwenyewe bwana, eti bado nakupenda. Kampende baba yako wewe mjinga, na usimchanganye wa kifupi.
Ngoja kwanza Amina.
Niache.
Amina.
Hebu niache huko. Wewe vipi? Sura ngumu.
Na nitabaki kupenda tu. Na wewe mkuta na bwana yako utafurahia show. Wewe nini wewe? Mimi nakupenda afu nita maneno kama hayo. Message una panic. Jonga nikuta live je? Wanawake wa kishamba nje.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, mama Asha kajitia doa.
Shem. Shem. Vipi?
Shem vipi?
Pole, naona chombo imeharibika.
Ah, yaani acha shemeji. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Unajua nilikuwa natoka zangu hivyo nimezunguka. Sasa nimefika hapa yani nikifanya hivi naona nakata ni nawasha yani nimekata moto ghafla. Nilikuwa hapa najaribu kurekebisha. Niambie.
Yaani nilikuwa nakutafuta. Yaani hivi nilivyokuona hapa nimesema yeye asante Mungu.
Kuna nini tena shemeji yangu?
Ah, jambo ni moja tu naloomba unisaidie shemeji.
Okay.
Nilitaka tu nijue kama umezungumza na Merimala, amekwambia ukweli kuhusu Jonibo. Unajua na utafuta ukweli kwa hali na mali. Yaani huyu kaka ananivuruga, ananichanganya.
Shemeji bwana, wewe unajua unanichanganya au unataka kunichora tu shemeji? Eh? Mbona kama unanienjoy? Yaani wewe na urafiki uliokuwa nao wewe na Marimala asikwambie kitu chochote serious kabisa shemeji.
Sasa shemeji, hapo ndo unapofeli. Tangia lini kwanza mimi nimekutafuta Tuzungumze japo hata kidogo. Kuanzia lini? Yaani mpaka leo nakutafuta ujue, yani amenigomea kanikatalia kata kata. Hivi ninavyokuambia hajaniambia ukweli wowote.
Shemeji, mimi nimekusikia. Lakini unajua hapa katikati mwenyewe kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimetokea. Na nilipoongea na Marimara kuna vitu amenielezea mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Yaani mpaka nimeshangaa kabisa.
Shemeji, unaniweka kwenye mabano. Hebu niambie ni kitu gani ambacho unakijua Marimara alichokwambia? Mimi kanigomea kuniambia. Hebu niweke wazi.
Alichonielezea Marimara, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe hapa katikati ujue nilikuwa naishi na Aisha wakati ambaye mama yake alikuwa ametoroka baada ya ile issue ya mkopo. Lakini Marimara akanieleza kuhusiana na Aisha kupigana na Jonibo. Sio tu Jonibo kumpiga Asha, lakini mbaya zaidi kilichoniacha mimi hoi mpaka saizi mimi mwenyewe, yani hapa japokuwa nilikuwa na mambo yangu mengine, lakini nimechanganyikiwa kusikia Asha ni mjamzito.
Hey, shemeji, wewe na wewe na Asha. Hey, Mungu wangu we. Na Jonibo na Asha. Mama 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 mama. Hili kweli ni doa, halijamwacha mtu salama. Hivi unachokiongea unamaanisha?
Nikwambie nini? Nimekueleza iko ninachokifahamu shemeji.
Mungu wangu. Kwame Asha, Jonibo Asha. Mungu wangu, hili ni doa. Mungu wangu.
Shemeji.
Hey.